Mashabiki wameanza kumpa pressure girlfriend wa JUX KAREN Bujulu, na hii ni baada ya VANESSA MDEE kupata mtoto wa pili na mpenzi wake Rotimi. Sasa wengi wamekuja kumshambulia kwenye peji yake ya Instagram wakitaka abebe ujauzito, wengine wanamwambia JUX, vipi tena, haiwezekani na hapa utoke kapa, hebu fanya namna umzalishe huyu mtoto. Asilimia kubwa kwenye posti ya mwisho ambayo KAREN aliweka akiwa na JUX hapa, alafu aliandika tu, in all the world there is no heart for me like yours, in all the world there is no love for you like mine. Kwa maana kwamba duniani kote ama dunia nzima hakuna moyo utakaonifaa zaidi ya wakwako, na dunia nzima hakuna upendo utakaokufaa zaidi ya wakwangu. JUX akaja kuweka tu kimoji cha kiss hapa. Sasa comments asilimia 95 hapa watu wanazungumza kuhusiana na ujauzito. Huyu anaitwa Legendary ameandika, sasa umzalie mtoto sio kuenjoy tu kama Kajala na Hamo, mzalie watoto alafu mtimize maandiko yanasemaje, sio kutwa kula bata. Mwingine ameandika, anaitwa Amy ameandika, tunataka mimba sisi, hatutaki maneno, beba mimba zaa. Huyu mwingine ameandika, penzi limenoga ila sasa fanya uzae, VANESSA ashaleta mtoto, unasubiri nini? Huyu anaitwa Mercy ameandika, naona kama una mimba au macho yangu. Noeli ameandika, mzalie basi hata jamani. Wate ameandika, zaa kama VANESSA sasa tuone mashindano. Huyu mwingine anaitwa Shamba ameandika, afanye ukweli sasa avimbishe. Resha ameandika, Shem huokoti simu. Aya, mwingine anaitwa Eliki ameandika, kaka hapo usiyumbe, tunahitaji mtoto, tia mbegu huyo mtoto usimrembeshe. Watu si unawajua. Ametumia neno la kidogo ambalo lina ukakasi hapa, siwezi nikaliweka. Huyu anaitwa Official Murad ameandika, huyo mchizi sijui anafeligi wapi. Haya zaa basi hata na huyu I say, akiweka kimoji cha kulia. Nasikitika kwa nini JUX anafeli. Mwingine ameandika vina muda basi. Huyu mwingine anaitwa Nara ameandika, JUX piga mimba huyo na sisi tutambe bana, VANESSA kashatuumiza, piga mimba azae walai, Tanzania itasimama. Sawa, watu wana influence hapa kuweka mimba, utafikiri watasaidia kulea. Anyway, haya, mwingine anaitwa Manu Stone, Leonard ameandika, Juma hapo napo tena utoke bure bila tena mwanangu, sema mapema. Anyway, mwingine anaitwa Mkali ameandika, si unamwandikia hapa caption nzuri kaka yetu jamani, ila na walove tu. Mwingine anaitwa Oyo Legadi ameandika, kabinti kazuri, we love you together. Kapito ameandika, sio kutuandikia caption tu, tunataka mimba hapa. Hizi bla bla tushazoea, mapenzi mmeenjoy sana, tuleteni mtoto sasa. Huyu anaitwa It's Queen ameandika, kapo imepoa kama. Anyway, sitamalizia. The Real ameandika, wewe mpendane tu baby jamani, nawapenda. Mwingine ameandika, muonyeshe mapenzi lakini mwisho wa siku tunataka mimba, hatuna habari nyingine. Huyo mwingine anaitwa Dominic ameandika, weka mimba sasa JUX, yasije yakawa ya kama ya VANESSA MDEE, shauri zako, sisi tupo tumekaa pale. Mwingine ameandika, anaitwa Writer ameandika, tuzalie kila siku tunakubembeleza jamani. JUX hapa mwisho, mtoto mzuri kamzidi X, she's so cute. Naona mwingine ameandika, oh she's so beautiful. Mwingine ameandika, hilo tumbo mbona kama una mimba, tuambie basi tuanze kushangilia mawifi mapema. Anaitwa Kido. Huyu mwingine ameandika, you got a gentleman, sasa fanya namna ya kushibisha hicho kitumbo, sio kila siku makelele ya caption, tumechoka. So ni baadhi ya watu ambao wanakuja kwenye post ya mwisho ya KAREN Bujulu wakitaka JUX ampe ujauzito. Anyway, unafahamu tena maisha ya mashabiki mtandaoni, wanaenjoy sana kuona hizi drama za hapa na pale na nini. Na unafahamu VANESSA amejifungua mtoto wa pili na mchumba wake Rotimi. Kwa hiyo nadhani hii ni kitu ambayo imefanya wampe pressure KAREN naye pia afanye namna, kwa sababu JUX hakubahatika kupata mtoto na VANESSA, na katika magirlfriend wake wote ambao tunawajua hakuna hata mmoja alishawahi kusema na ujauzito wake. Na kiufupi JUX hana mtoto, au sio? So nadhani hii pressure kubwa inakuja pia kwa mashabiki wa African Boy, wanatamani kumuona pengine anapata mtoto. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.